Jamani. Wengi.
Kijiji hicho.
Lakini inatokea, yani inatokea tu, inatokea.
Eh, hatari. Da siwe bwana, wakati tuko tunafanya press pale nikaona taarifa moja hivi nikasema, ah, hii ilikuwa story ya taifa hii. Hakuna mtu alikuwa anafahamu kama kuna mbwa anaitwa Manunu. Lakini baada ya Wema Sepetu kuja na Manunu kila mtu. Mbwa wa Wema Sepetu Manunu, Manunu, kila mtu akikutana na kimbwa mtaani, kimanunu, kimanunu.
Ah, kita Manunu.
Manunu kafariki bwana.
Eh? Mama. Bwana acha masiala, msiba mzito.
Manunu hatimaye tena dada yetu Wema ana msiba bwana.
Kaliaje?
Wema akampoteza Manunu ambaye ndo alikuwa mfariji wake.
Ah, lakini labda Mungu inawezekana kampoteza Manunu, Mungu anataka kumpa mtoto wa kweli. Unajua yule Manunu alikuwa anamfariji kama mtoto. Kwa hiyo labda anakuja wa kweli sasa. Mungu mwema.
Kwa waseme ni mipango ya Mungu.
Aseme alhamdulillah. Mungu anapokutoa na mtu mwingine na kitu kingine anakupunguzia, anakuletea kingine.
Anakuletea kingine. Kwa hiyo inawezekana kuna jambo linakuja.
Kuna jambo litakuja. Linakuja jambo soon, zuri.
Kasema huu msiba wa taifa, ukasema si
Kwa kweli nimesikitika sana msiba. Yaani ungeniambia toka mwanzo singefanya hata press.
kweli Manunu huyu.
Ningesikitika sana. Alisikitisha sana.
Manunu alikuwa wimbo wa taifa.
Jina, yani jina lake kubwa yeye mwenyewe pia basi jamani kale ka mbwa. Kama ondoka kweli.
Kweli.
Lakini siku zake zimeisha.
Wema kaposti, siku zake zimeisha.
Hapo analia naye.
Ana majonzi kweli kweli.
Tulie wote na Wema.
Ndio yote na
Wema tulie wote.
hatari.
Manunu jamani.
Basi wewe umeniambia bwana, tokea ulivyopewa talaka, mjibu wanaotaka ni wengi, wanajaa lori. Lakini tumeona juzi bwana ya moja interview ambayo amefanya ndugu yako Dulla Makabila. Anasema wewe ni shida bwana, eh?
Chizi.
Wewe unataka uamudu wanaume ndio maana ndoa hazikai.
Dula chizi.
Mwanamke unakuwaje gaidi? Wewe ndio unataka umshikilie mwanaume. Kweli kutakuwa na ndoa hapo?
Kitu ambacho hajui Dula mimi na
Kwanza aliongea Dula, tuanzie kwanza kwenye alichokiongea Dula kwamba wewe ukiwa na mwanaume unataka umudu wewe, sio mwanaume akumudu. Ni kweli?
Mimi sio kwamba nataka mwanaume animudu, mimi ninakuwa na misimamo yangu. Yaani mwanaume ananikuta na ratiba zangu, na Siwa TV, na Siwa Foundation, na Siwa Entertainment ambayo ninafanya usiku wa Mvuje. Foundation inafanya shughuli za mama na mtoto. Kwa hiyo mimi ananikuta mwanaume na mipango yangu. Kwa hiyo huwezi kutoka ulikotoka tu uje uharibu mipango yangu. Support mipango yangu. Unakuja unaharibu. Au mimi naenda kazini kushuti kombolela, wewe unakuja nataka ugali wa usiku. Ugali wa usiku nakupikia mimi na shuti. Wakati wa action and cut. Kwa mimi kunipelekesha, ulinitoka mwanzo nilikwambia.
Umeoa.
Kwa mimi kazi yangu ngumu naitaka.
Kwamba mimi kuna muda nipo kwenye action and cut.
Action and cut, ona ni mambo nipikie ugali nipikie wali.
Nipigie.
Naanzia wapi? Kwa hiyo subiri siku basi shoot and action and cut nikupikie ugali na wali. Siku ambayo na shoot tulia hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo ndo tatizo kwenye misimamo yangu.
Kwa wanaume wengi wanafeli hicho kwamba wanataka kwamba amezoea kwamba afuliwe kwa wakati, alishwe kwa wakati.
Hapo tu yani. Kwa hiyo natakiwa mimi ni nipate mtu ambaye atanielewa na kazi yangu. Kwa hiyo anakuja DM ajue kazi yangu ataielewa. Ukielewa wewe njoo. Kama hujaielewa basi mimi tuwezi kuwa pamoja. Ndio tatizo linaanzia hapo. Kwa ndio maana mimi kesi inakuwa nyingi nyumbani, ana kiburi ana kiburi. Mimi uzuri wangu mimi sitaki vikao. Tulipendana mimi na wewe, vikao vya nini? Vikao mtu akifa, vikao mtu akiolewa. Vikao vya mambo ya ugomvi. Oh, kuna kikao yani mimi katika maisha yangu nakumbuka wakati niko mdogo. Nilikuwa sio mdogo sana kama kasichana. Kuna dada yangu mmoja alifanywa kikao na baba. Akaanza kuongea mbele ya baba. Yaani mimi hapa mnavyoniona na wiki 3 sijalala na mwanaume wangu. Baba yangu nampa tafsiri gani?
Mbele ya wazee.
Kwamba mwanangu ana upwilo.
Kumbe wiki mbili.
Ana upwilo sijui.
Kwamba mwanangu wiki mbili hajapata huduma yake.
Kwa hiyo nikahisi vikao unaweza kukaa kwenye vikao ukazungumza vitu ambavyo vikakufedhehesha. Kwa hiyo mtu kama anitaki, naambia unitaki au mimi nimekuchoka, tuachane wenyewe kama tulivyopendana. Mambo ya kwenda vikao tu nini, mambo haya ya kutiana aibu.
Ile aibu.
Sababu nitalopoka kitu mimi nitafedheheka. Unanielewa si?
Kumbe sio, inawezekana wewe mwanaume akikwambia labda bwana mimi nataka tuachane, wewe huna tabia ya kusema umbembeleze kwamba usiniache mume wangu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Bwana mume wangu nisamee kama nimekukosea, usiniache.
Kwa sababu gani? Riziki inakuja mara moja inaondoka mara moja. Ukisema tuachane, sawa basi riziki imeisha.
Akisema basi mwambie inna lillahi
Wa inna lillahi rajiun, ndugu yangu, basi tuachane, sawa.
wa inna.
Umeamua, sawa.
Kumbe Dula inawezekana ameshindwa tu kuelewa kwamba sio kwamba unawamudu wanaume wana msimamo.
Na misimamo yangu ndio kitu ambacho kinafanya mpaka Dula anaona kama mimi labda napangia wanaume. Mimi nina misimamo yangu. Kwa hiyo anakuja aje kwenye misimamo yangu na yeye pia alete misimamo yake. Kwa maana mke wangu mimi nina malengo haya na haya na haya.
Mkikubaliana
Tukae tuishi. Ukiona misimamo yetu haiendani basi usihangaike. Maana hela yako utaidai.
anakuja anasema bwana fanya mambo yako, lakini hakikisha kwamba mimi kila siku nimepikiwa vitu vyangu kwa wakati, kwamba nikufuliwa, nyumba ni safi muda wote nini hivyo utavimudu.
Nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu. Kama nikishindwa, kwa mfano nataka mimi zangu saa nyingine nasafiri. Saa nyingine nashuti mpaka saa 8 za usiku. Saa nyingine asubuhi 11 tunashuti. Tushazoea. Kazi ngumu kwenye utafutaji. Na kwa nini natafuta hivi? Nataka kidogo nikiwa mtu mzima ni relax.
Enjoy.
Umenielewa? Ni enjoy maisha. Nimekaa kwenye gorofa yangu naangalia chini, nani huyo? Kima story. Huyo anambia sina muda.
Mwambie sina aje wiki ijayo.
Aje wiki ijayo.
Huyo namjua ndugu yangu na story nyingi sasa nataka nipumzishe kichwa kidogo, ubongo utakutulia. Kwa hiyo nina misimamo yangu. Anyway, ukitaka kuingia kwenye misimamo yangu njoo karibu tufanye maisha.
Dula anasema kwamba unataka uamudu wa wanaume, lakini ukienda kule Instagram watu wanasema kamdomo. Kwamba huyu Amina kweli mwanaume anaanzaje kukaa kwenye nyumba na huyu mwanamke mdomo wote huu alionao?
Lakini waamini kwamba mdomo mimi ni kazi. Sio kwamba mdomo labda ninao pembeni na kazi.
Kwamba kwenye maisha ya kawaida kweli mwanaume.
Kwenye maisha ya kawaida nipo kawaida tu. Kwanza sipendi mambo ya ukorofi. Yaani ukileta ugomvi naweza nikakuacha nikaondoka. Na ndio wanasema labda ninadharau. Sababu naongea nini? Yaani naona kama makelele, yaani naona shida.
Wale watu wanaohisi kwamba wewe unaweza ukamning'iniza mwanaume ukamshikilia tai miguu juu.
Kwamba kupigana. Kitako cha ngumi ngumi nazo. Ukizileta nazo. Ila ukitulia tunatulia.
Kumkunja wewe.
Kazileta.
Eh.
Mimi nampokea. Yaani unavyokuja ninavyokupokea.
Unampokea.
Ukileta nimeleta. Ukitulia nimetulia.
Umetulia.
Ukileta mahaba nimekupa mahaba. Yaani naishi unavyoishi wewe.
Unaishi wewe.
Ukinibadilikia nimekubadilikia hapo hapo. Sikutaka na mimi sikutaka muda mrefu kukutaka pia.
Ukileta utata utata
I love you, I love you too. Kwa hiyo ndio yani hayo ndio maisha yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kumlazimisha mwingine aishi kama mimi. Nakupenda nakupenda. Usikupende na mimi sikupendi, sikupenda muda mrefu tu nilikuwa nakuvumilia. Umeelewa hiyo? Yaani kama vile nimejitegesha.
Ujitegeshe. Hivi ndugu yako Dula yeye ana mpango kabisa wa kuoa?
Yule inawezekana mpango anao ila hajapata watu.
Hajapata.
Kupata mtu kuoa ni neema Mungu anakupa. Hajapata mtu sahihi. Ikitokea amepata mtu sahihi atamuoa na mimi namuombea.
Wanawake wote walionao, maana amesema yeye hawezi kukaa na mwanamke mmoja. Yaani kwenye list ya wanawake zake anao 6, 7, 8, 9, 10 na hawajui.
Sasa hilo tatizo, kwa sababu mtu kishakuwa na mwanaume na wanawake 10, 9, 8, utakuwa naye vipi mwanaume kama huyo? Ana wanawake wote. Wewe utakuwa naye vipi? Moyo wako unaning'iniza.
Anakuhudumia.
Huduma gani? Moyo na huduma. Moyo na ukishaujeruhi hauna huduma yoyote, hata uipe shilingi ngapi, moyo unauma tu. Kwa hiyo yeye anatakiwa atulie na mtu mmoja, atulie. Apate mtu amstiri. Akuwe mkubwa zaidi.
Katika wanawake zake waliopita pita wale ukikaa kidogo ambaye anamkumbuka kumbuka ni kuna muda anasema Zailisa mtu ni au fulani mtu anamtajaga nani?
Hapo sijajua kwa kweli, kwa sababu siishi naye.
Wewe si familia. Kuna ule muda kwamba da lakini dada.
Mimi familia. Mimi unajua mimi ni familia, lakini sijawahi kuwa naye karibu sana kwa kwake anapoishi. Ningekuwa nakaa naye kwake mimi ningejua.
Lakini lazima bwana zile bwana pendeza mtu Zailisa.
Na wewe nawe mbona hivyo?
Mtu yule. Yaani yule ambaye anamtaja taja.
Hapo sijajua anamtaja nani. Sijafanya research. Nifanya research ndugu yangu mimi nafichaga siri.
Haya, katika wote waliopita wewe ambaye moyo wako unasema da lakini yule alikuwa mtu, tuambie wewe sasa.
Mimi wote nilipendana nao. Dula amenipa ndugu serious. Yaani wengine ameshaachana nao lakini sasa tumekuwa kama familia yangu. Kwa hiyo nashukuru anazidi kuniongezea ndugu. Kwa hiyo natoka kwenye wifi naingia kwenye ndugu. Ni watu ambao jambo langu wanalibeba kama la kwao. Yaani akiona jambo langu sikumwambia ananilaumu. Mbona hujaniambia maiwi uishi? Kwa hiyo namshukuru kwa hilo. Kwa hiyo kila anapoacha yeye ananiacha mimi ndugu. Yeye anaona ameacha demu, mimi ameniacha ndugu. Naendelea naye maisha.
Zailisa alikuwa rafiki yako wa karibu sana bwana. Baada ya kwenda kwa bwana Saidi naye na kupata ndoa, ulimpongeza na mlizungumza?
Mimi napenda hivi vitu kwanza. Kanifurahisha sababu ndio vitu vyangu. Kwa hiyo kagusa mahali kwenyewe napenda.
Na Na ulimpongeza mliongea.
Upate mume uolewe. Nampongeza, kwani simpongeze?
Kaambia shoga yangu kama mimi sio shida zako.
Nampongeza. Yaani napongeza sana, haitakiwi kuzini.
Uzinifu sio shida zetu.
Na hiyo ni bahati kupata mume wallahi. Kuna watu wanakesha, wanaomba kwenye miswala hawajabarikiwa. Kwa hiyo mimi kitoka nimebarikiwa, nimepata mume, nipongezeni inshallah. Umenielewa? Sijui mtu kutoka kwenu kuleta posa, kupeleka mahali, kukunja goti, kukuoa pia nao pia ni jambo kubwa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, sio ndoa ya mtoto wetu tayari imeshajibu au bado? Ndoa kujibu maana yake bado tayari kashaanza kutema tema mate au bado?
Kujibu vipi yani? Sijaona mate yote mimi. Sijaona mate. Kwanza mambo ya mate sina mwenzia nakaa naye huko. Mimi nitaona huko, mimi nakaa kivyangu.
Sisi mama lazima akwambie mama bwana, mambo mambo mambo.
Hajaniambia mambo ya mimba mimi. Hajaniambia kweli. Sijaiona mimba, sijaona mate.
Sawa bwana, jambo la Kigamboni, zungumza na mashabiki zako. Kuna ambao wamekusupport kwenye jambo la Mbagala kule, tumeanzia Sinza, unakuja Kigamboni, zungumza na mashabiki zako na watu ambao watakuwa pengine karibu na waweze kufika.
Jamani, watu wa Kigamboni kwanza matajiri. Kigamboni hawakai watu ambao hawajielewi, wote wana nyumba zao. Wapangaji wachache. Kwa hiyo sitaki mnitie aibu Kigamboni kadhalilika. Naomba Kigamboni mje, 10,000 sio shida zenu, kijola pia sio shida zenu. Kama kijola hutaki, toa 10,000 yako, ingia kula starehe zako. Kigamboni Jumamosi tunazima kote, tunawasha Kigamboni tu siku ya tarehe 9 hapa Jumamosi Lela Bar. Yaani ukiandika Lela Kigamboni unafikishwa mpaka hapa, hata kama ukiwa Dar es Salaam Tanzania unafika mpaka hapa. Sasa basi kuna Siwa TV, kuna Siwa Foundation, Siwa Entertainment. Siwa TV unaipata kila sehemu. Instagram Siwa TV, TikTok kote, YouTube Siwa TV, nenda YouTube. Kuna kipindi changu kule Siwa TV kinaitwa Sio Poa. Kuna tamthilia naanza kuzirusha ikija, naanza kurusha tamthilia ya Sio Poa. Na nikitoka hapa Kigamboni naenda Tanga.
Tanga.
Naenda Tanga kwa
Sasa lazima
Ndio swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize.
zangu.
Ah, hii issue yako utafanya kwa hapa Dar es Salaam tu au pia kwa mikoani, sababu na mashabiki wengi wa mikoani ambao pia wanahitaji kukuona?
Ngoma hadi mikoani. Kwa hiyo tukitoka Tanga tunaendelea mbele huko. Jamani, watu wa mikoani kae mkoa wa kula. Ngoma mpaka mikoani. Hii inaanzia hapa inaenda mpaka mkoani.
Kwa hiyo ni